Bwana, kwa siku hii ya leo tutazungumza kuhusiana na maisha ya wanachuo pamoja wanachuo kwa upande wa vijana wa kike, ishu gani ambazo huwa zinawasibu, na kwa siku ya leo tuko nao hapa kwa ajili ya kuweza kufahamishana hicho ambacho tumekwisha kukufahamisha. Naitwa Faust Madilisha, kama ambavyo nimekufahamisha, tuko na Lina lakini pia tuko na Diana ambao pia wao wamepitia huko kwenye maisha ya chuo. Kwanza karibuni kwenye mjadala kwa siku hii ya leo.
Asante.
Kwa siku ya leo tutazungumza kuhusiana na maisha ya chuo kwa kijana wa kike. Ni moja kati ninyi pia mmefika hapa kutoa experience ya kile ambacho mnakijua kwenye maisha ya wanachuo kwa upande wa vijana wa kike. Ni nini hasa ambacho changamoto ambazo mnazipitia, lakini pia nini ambacho huwa kinasababisha kuwepo na hicho? Nikianza na Diana.
Mi nafikiri changamoto kubwa ni pesa tu. Ndiyo, unakuta mzazi amemleta mwanafunzi shule, haswa si vijana wa kike huwa tunasahau kabisa. Aya, kwa mimi hapa kwa upande wangu nafikiri changamoto kubwa ni pesa tu. Sisi haswa vijana wa kike tunapoletwa chuo tunakutana na makundi mengine, watu tofauti. Sawa eh? Kwa hiyo kinachotusibu hasa ni pesa. Yaani tuchukulie mfano, mwanafunzi anakuwa labda kaja pale tuseme mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza ule anakutana na watu wengine tofauti. Watu wanakuwa wametokea kwenye maisha tofauti. Unakuta mi hali yangu ya chini, nakuta nimekutana na mwanafunzi labda kwao wana uwezo, nakuwa natamani maisha yake. Napotoka nje ya mazingira ya chuo nakuja kukutana labda na mwanaume anani approach, unaelewa eh? Ndio, siku ya kwanza atanipa 20,000, asante kwa kunipa namba yako nini. Sasa ili na mimi tu nakubali. Mwisho wa siku nakuja kupata shida, nakumbuka kuna mtu fulani alinipa namba ya simu na ana hela, alinipa 20,000. Tamtafuta, then baada ya hapo ataniambia tuonane na vitu vingine vitaendelea. Hapo hapo ndo moja kwa moja nakuwa mzoefu. Umeelewa? Kwa ajili ya kupata pesa nakuwa namtafuta yule kijana ili anipatie nini pesa nilingane na maisha mengine ya wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo hiyo inakuja inatukosti sana sisi kama wanachuo.
Ni Diana huyu ambaye ametupitisha huko kwa mwanzo mwanzo tukiwa tunaianza safari hii ya mjadala, lakini kwa siku ya leo tuko naye pia Lina ambaye pia naye atagusia changamoto ambazo wanazipitia kama vijana wa kike katika maisha ya chuo. Karibu Lina.
Changamoto ambazo tunapitia katika maisha ya chuo ni mengi sana. Pia inapelekewa na magrupu ambayo tunakuwa nayo. Unakuta mtoto mwingine ametoka katika mazingira ya nyumbani kwao, sio ya kimaskini, ya kitajiri, lakini magrupu ambayo amekutana nayo huku chuoni yanamshawishi awe na tabia za kiumaraya.
Kuna nani moja ambayo pengine hata mimi nimeshawahi kuishuhudia ni kwamba unakuta mtoto kalelewa katika mazingira yale ambayo ni kwamba ni yeye na geti, geti na yeye, au ananyimwa uhuru fulani hivi wa kuendelea. Je, kutokupata uhuru kuanzia mwanzo huku kunaweza kukawa ni sehemu mojawapo ya vijana wengi wa kike kuingia katika pengine ndoa. Unakuta ametoka zake nyumbani hajui vitu kama hivyo, wazazi wanaamini katika hivyo vitu, lakini anapofika chuoni utasikia fulani kapata ujauzito, mara anarudi na mtoto kabisa, hata wazazi wenyewe hawajui.
Ndiyo, nayo ni changamoto pia. Mimi nichukulie mfano mimi. Kwa mfano nyumbani kwetu unabanwa sana likizo, sawa? Najua hapa nabanwa, kuona mimi natulia tu. Nikienda chuo najua nitafanya kila ninachotaka. Ndio mwisho wa siku napoenda chuo hakuna wa kuniuliza umerudi saa ngapi, nani kakuruhusu utoke, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafanya vitu najua tu hapa ndo nafanya, lakini nikirudi nyumbani ni getini. Yaani geti hamna kutoka bila ruhusa ya mzazi. Kwa hiyo nafanya vitu vyote chuo. Ndio hiyo kitu inapelekea mwisho wa siku napata ujauzito narudi nyumbani na mtoto kwa sababu ya kule nyumbani kubanwa. Najua vitu vyote nitaenda kuvimaliza chuo. Nyumbani nikifika natulia tu.
Tukiachana na hizi za watoto wa kike sio, ama vijana wa kike mashule chuoni huko, kuna hii kumuomba mzazi labda hela, halafu unajua haiko sahihi kwamba unachomwambia sio, unamdanganya in short. Huwa inatokana na nini?
Nikianza kwako Lina.
Hii kumwomba mzazi hela unamdanganya, na hiyo hela unayoomba unataka ufanyie kwa mfano kununulia mavazi. Wazazi wengi nyumbani kule sio wepesi kuelewa, hasa kwa wazazi wetu wa kiume. Unapokuwa unaomba hela, unamwambia baba naomba hela ninunue mavazi, inamaanisha mavazi kuna nguo za ndani na mavazi mengine. Mimi ni mwanafunzi, natakiwa nionekane napendeza hata kwa mazingira yanayonizunguka. Sasa ninapokuwa namwomba mzazi pesa, inatakiwa nidanganye. Kwa mfano ninataka ni print document. Unakuta wazazi wengi hawajasoma au hawana uelewa na hicho kitu, hata kama wamesoma. Namdanganya ni pesa ya freedom. Wasichana wengi wanadanganya manyumbani kwao kwamba baba nitumie pesa, sema ambayo natakiwa kufanyia free lazima nilipie, kumbe kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo inapelekea namdanganya mzazi nyumbani ili kusudi anitumie hiyo pesa nivae nipendeze kama wengine. Asiponitumia itapelekea nafanya hizo tabia za umalaya. Kwa hiyo wazazi kokote kule waliko wanatakiwa waelewe ili kwamba kumhudumia mtoto akiwa mazingira ya chuoni sio mpaka chakula. Pia kwenye chakula hata wengine hawaikumbuki, yani akishalipa ada anakuwa amemaliza kabisa. Yani yeye anasubiri tu matokeo mletee nyumbani. Ajui ulikuwa unakula nini, unavaa nini.
Kuna baadhi ya wazazi ambao pia hawahudumii watoto wao.
Ndiyo, wapo wengi sana, yani wapo wengi sana. Nikizungumzia wazazi ambao hawahudumii watoto wao, kwa upande wa wazazi wa kiume ni asilimia kubwa. Lakini kwa upande wa wazazi wa kike wanajitahidi sana popote waliko, ongeleni. Sababu gani? Wazazi wa kiume wanahisi muda wote kutapeliwa tu, hawaamini watoto wao kule, lakini anahisi imani imetoka.
Imani imetoka.
Yaani anahisi muda wote anatapeliwa. Sasa hii inajenga picha mtoto kumhurumia mama yake, maana mama zetu wapambanaji sana. Mama unakuta ana kikazi chake, ni mfanyabiashara, bado akuhudumia wewe ukiwa chuo. Yeye baba anataka tu upeleke GPA nzuri. Hataki kusikia kwamba ulikuwa unapitia changamoto gani. Ukiumwa ni mama umwambie. Kwa hiyo inafikia sehemu kama sisi wasichana wa kike wa chuo tunapata huruma kwa wazazi wetu, tunaogopa kuomba pesa. Tunafanya hizo tabia ambazo ziko kinyume yani na sheria.
Naam, ni Lina huyu ambaye amezungumza. Bwana, kinachozungumzwa hapa mara nyingi ni tamaa, sijui nini, maisha mazuri, lakini pia kwa wazazi kutokuhudumia watoto wao. Lakini kwa wale ambao unatusikiliza kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35, tutumie ujumbe wako mfupi hapo, tuambie sababu ambazo unaona ambazo hupelekea vijana wa kike wakiwa chuoni kubadili tabia zao ambazo wametoka nazo manyumbani kwao, wakifika chuoni basi mambo yanakuwa tafrani. Tutumie ujumbe wako mfupi hapo, tuambie sababu ambazo wewe unaona ziko hivyo. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza pia una dakika, unaweza ukatupigia simu kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tutumie ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Nipokee simu yako hapa katika laini ya simu. Halo,
Hello?
habari ya kwako?
Salama kabisa, Faustini Madirisha, habari za kazi?
Salamu, unaitwa nani kutoka wapi?
Bwana, hii sauti sio mtu mwingine hapa, ni kamanda wa zamu Sebastian Anthony, simu moja moja kutoka Itaga Center hapa, maana yangu Kidaya hapa.
Sebastian, karibu kwa maoni yako.
Shukrani sana. Huyo sister nimemsikia vizuri sana na hiyo mada nimeelewa sana. Na nimempokea sasa hivyo alivyojibu, kajibu majibu mazuri sana mzee mtangazaji Faustini Madirisha.
Ndio.
Iko hivi.
Ndio.
Nina swali moja la msingi. Hivi ni kwa nini mwanafunzi au huyo au wachuoni amesema kwamba labda mfano wazazi wanatoa wakilipa ada tayari ndio umemaliza kila kitu, lakini sasa kuna issue moja iko hivi. Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa pale Mwanza pale. Mimi nimeishi Mwanza miaka zaidi ya 10 pale. Yaani mzazi anatoa kila kitu pamoja na kuongopa kote kwa mzazi, ila mzazi anahudumia kila kitu kuanzia karo, nguo, kila kitu anatoa. Lakini ni kwa nini baadhi hao wanafunzi wa vyuo hao wanakuwa na tamaa tu? Yaani anapewa na mzazi kila kitu, lakini bado usiku anaenda kwenye mazingira magumu. Shida inakuwa iko wapi?
Okay, asante sana Sebastian kwa mchango wako.
Hiyo napenda kumjibu Sebastian kwamba unakuta mtoto ametoka mazingira mazuri ya nyumbani hata kama ya kawaida, ila anahudumiwa kila kitu chuoni. Lakini ndio maana hapo mwanzoni niliongea kuna kitu kinaitwa magroup.
Magrupu yanaharibu sana. Yaani unapewa kila kitu nyumbani, lakini ukifikia huku chuoni ukiwa unakaa tu ndani yale magrupu unakuta unaitwa wewe unajifanya mlokole sana.
Zile kauli za kwamba bwana tutakuona utafika wapi.
Utakuona utafika wapi? Wanaume wapo hawaji. Hayo ni magrupu. Kwa hiyo kaka yangu popote uliko Sebastian, magrupu ndo yanafanya watu waharibike.
Unakuta mzazi anahudumia kila kitu, lakini okay, tunafanyaje?
Kila kitu. Ndio maana nafikia mwisho wa siku hadi wazazi wanalia.
Tunaendaje pub, tunafanyaje?
Sababu mzazi anajinyima nyumbani na wadogo zangu, anihudumia huku kila kitu na silali njaa. Mwisho wa siku aje asikie nimerudi na magonjwa ya ngono, mimba. Kwa hiyo ndio maana wazazi wanatoa laana mbaya.
Ni Lina huyo, lakini kwa wewe ambao unatusikiliza, nafasi ya kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi bado uko nayo. Lakini anasema Kwema Studio, mimi na mie na mimi kuwa makundi. Mimi naamini, nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo. Makundi ndo chanzo cha kupoteza mwelekeo wa mtoto wa chuo. Pia tugeukie na kwa wazazi, kama mzazi hana sauti pia inaweza kuwa chanzo cha kupoteza mwelekeo wa mwanae. Ni Doto Maulidia tokea Kabila Mirambo. Yakaandika hivyo bwana. Sasa kutokuwa na kauli wapi? Sijua hii au nyinyi wenzangu mmeelewa ni kwenye kauli ipi? Mzazi anakuwa hana kauli sehemu gani?
Yaani hapo walichomaanisha kwa mimi ndivyoelewa, labda pale umeelewa kwa mfano nyumbani ulivyosema kama wengine geti kali tuseme, si ndio? Sasa kuna wengine hawazuiliwi hivyo, mzazi anakuwa tu anamwangalia mtoto kwa yani kila anachokifanya mzazi anasema tu sawa. Yaani narudi saa 2 nyumbani mzazi anifokei wala nini. Hapo mzazi anakuwa hana kauli. Mwisho wa siku usidhani mimi nikija chuo ndo nitabadilika, yani ndo nitazidi kabisa kukengeuka. Ndo umeelewa?
Pia naongezea
Sio kwamba unakuwa una experience toka huku mwanzo umeibeba kwamba mimi hakuna kipi ambacho sikifahamu.
Ndiyo, ndio maana nakwambia hivi, sio wazazi wote wanaowafungia watoto wao ndani wakirudi likizo. Kwamba usitoke nyumbani au ukitoka mwisho kurudi saa 12, aswaswa kwa si watoto wa kike. Wengine hata wazazi wao na wenyewe unamkuta mzazi labda bamedi huko. Umeelewa? Unakuta mzazi naye anashughulika, licha tu ya bamedi anashughulika na biashara zingine, mantilie nini, sawa eh? Kwa hiyo mzazi labda tuseme tuchukulie mfano anarudi nyumbani saa 3. Ananiacha mimi hapo kipindi hicho nazungumzia nipo likizo. Ananiacha mimi labda na wadogo zangu, sawa eh? Pale anaponiacha mimi na wadogo zangu, nitaambia tu wadogo zangu, oya, chakula hichi hapa kuleni, mimi nitarudi labda saa 1. Sinajua mama anarudi saa 3 au nitarudi saa 2, najua wazazi wangu wanarudi saa 3. Kwa hiyo hapo usitegemee mimi nikija chuo nitakuwa naingia mule getini saa 12. Nishazoea saa 1, saa 2, saa 3. Nishazoea kutokea wapi? Nyumbani, kwa sababu muda mwingi nakuwa sishindi na wazazi au wengine sawa wazazi wao wanakuwa nyumbani pale pale, lakini hawawazuii watoto wao wala kuwashauri vitu. Aswaswa wengine wanakuwa wanawasupport kabisa.
Unakuwa kuna vitu unakuta fanya utapata wapi hela?
Fanya mimi kazi yangu tu kulipa ada, wewe jitegemee mwenyewe.
Kuna hizo. Mimi nitalipa.
hapo kwenye kutokuwa na kauli mzazi. Unakuta asilimia kubwa masingo mama, siwasemi kwa ubaya, lakini unakuta asilimia kubwa, mimi nikipiga picha hapa nyuma, ninavyokaa napiga story na marafiki zangu huku wa nyuma, wanakuwa nasema mimi nikifanya hiki kitu mama anizuii. Kwa sababu gani? Ninarudi nyumbani na mboga, ninampatia mama hela, kwa hiyo mama anakuwa ananitetea kwa baba. Kwa hiyo ndio maana unakuta mzazi hana kauli sababu anakuwa anapewa hela. Sisemi vibaya masingo mama, sio wote, lakini wale marafiki na ukaa nao nakuwa nasikia wanateta hivyo. Sasa sijui ni kweli wanakuwa wanawapa mama zao hela kidogo kuwanyamazisha wa baba zao wasiongee.
Unakuta mtoto anarudi na kitu ambacho unaamini kabisa bila msaada wako hawezi kukipata, lakini wewe unafurahia mwanangu umekipata.
Ehe.
Ndiyo, sasa umeona kwa mfano sasa hapo imagine labda tuseme mtoto kamaliza form 4 kaanza hizo tabia, sawa? Kaanza kuondoka nyumbani, anarudi usiku anamletea mama yake nyama, mboga, yule mtoto atafikia wakati wa kwenda chuo. Akishaenda chuoni, usitegemee mzazi atampigia simu, wewe mwanangu umeshaola matumizi nikutumie 30,000. Haiwezekani. Kwa sababu anajua mwanangu alipokuwepo hapa nyumbani alikuwa anapata kila kitu na bado alikuwa anapata 20,000, ananiletea mimi mboga. Kwa hiyo kule shule mimi jukumu langu ni kulipa ada tu. Kujilisha ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto hataridhika na mwanaume mmoja, pia ataona zile hela ni ndogo.
Hata ndo anapotongozwa na wanaume wengine hakatai. Mwisho wa siku tabia mbaya, tunaambulia mimba, magonjwa, vitu kama hivyo.
Ni Lina pamoja na Diana ambao tuko nao hapa kwenye mjadala. Mada yetu inahusu kuhusiana na changamoto ambazo pia wanazipitia vijana wa kike ama mabinti wanapokuwa chuoni. Changamoto hizo ambazo wanazipitia, lakini pia sababu zipi ambazo zinapelekea wao wanajiingiza katika mambo ambayo hayako sawa ama sio mema kwa wazazi wao ambao pia hawayafurahii. Kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Lakini kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78, piga simu hapo tuweze kuzungumza kile ambacho wewe unakifahamu, sababu ambazo zinapelekea watoto ama vijana wa kike kujiingiza katika mambo ambayo hayahusiani. Bwana Sebastian yeye hajataka kukubali. Karudi anasema tuko pamoja mpaka ushauri wangu hata kama mzazi karo analipa na baadhi ya mahitaji hapo chuo, kama mzazi baadhi ya vitu anakwama, ila isipelekee kujirahisi eti kwa sababu mzazi hatimizi hayo ya chuo, wajiheshimu. Kaandika hivyo. Lakini kwa dakika chache hivi zimesaliwa kama dakika 11 hivi. Kwa ni nini sasa madhara ya changamoto hizi ambazo vijana wengi wa kike wamekuwa wakizipitia wakiwa shuleni? Diana pamoja na Lina.
Madhara si ndio kama hivyo. Mwisho wa siku mzazi nampelekea mtoto. Mimi huku nyumbani labda hii kipindi cha likizo unakuta watoto wengi wanadanganya. Wengine afanye field, anasema mimi nafanya field, kumbe ana ujauzito anaulea. Mwisho wa siku mwanafunzi anaanza kujifungua pale Kitete, mzazi hajui. Mwisho wa siku anampelekea mtoto mjukuu, ndio madhara yenyewe. Wengine magonjwa, ukimwi, zinaa, yani vitu vingi tu.
Kuna ni nini sasa wazazi wakifanye, ama kuna kitu gani mwanafunzi anatakiwa kukifanya ili kuweza kuondokana na hiki ambacho wamekuwa wakikipitia? Ukikuta labda kwenye makundi, unakuta kwenye mahitaji mzazi atimizi vyema, lakini inapelekea labda mtu anaona sasa mimi nafanyaje, kama mtu analipa tu ada na mahitaji mengine, lakini huku mimi hanijali na nifanye hiki ili kusudi niweze kutimiza kile ambacho na haja yangu ya moyo wangu. Pengine ni nini hasa wanafunzi hawa wayafanye na kuweza kuondokana na hizi adha ambazo wanazipata na ambazo wanazipeleka kwa wazazi?
Kwa upande wetu si wanafunzi tunatakiwa kuridhika na hali ambazo tumetoka nazo nyumbani. Kwa mfano mimi hapa nakuja, najua nakutana na watu wengine, najua hali ya nyumbani kwetu ipoje. Sawa, napokutana na huku mtoto wa profesa au mtoto wa nani, yani nisidanganyike kushindanisha maisha na yule mtoto.
Utaridhika kuvaa nguo moja kwa wiki?
Ndio nakwambia hivi, ili kuepukana inabidi niridhike, ili nifanyaje, nitimize malengo yangu. Hizo nguo nitajinunulia mimi mwenyewe, sawa. Kwa hiyo nikisema nishindane, ndio matokeo yake hapo nitapata mimba, magonjwa, sawa. Kwa hiyo inabidi turidhike na pia tusitamani vitu visivyokuwa vyetu jamani.
Na unajua hapo Diana, kwenye kuridhika, unakuta mtu mwingine ana nguo hii moja kwa wiki kama alivyosema Kasanga hapa, unakuta ana nguo moja kwa wiki. Yale magrupu nayoongelea nayarudia tena, yanamwambia twende out, twende club, sikiliza,
Lina, ukiridhika wewe, ukiridhika magrupu hayawezi kukushawishi, ukiridhika na hali ya kwe.
Kwenye kuridhika hapo sasa, shida yangu mimi kwenye kuridhika hapo, yani kuna, unajua ile unakuta labda kuna watu ambao mimi hata tukizunguka hapa, licha ya kwamba moja kati ya vyuo kuna chuo hiki hapa ambapo sisi tupo ndani hapa, kuna chuo cha uhadhiri sio, kuna MUKTA, lakini kuna ardhi sio. Sijatembelea maeneo mengine, lakini na imani uhadhiri kuna kantini sio, lakini hapa sometime huwa ipo, lakini kama ipo kama haipo sio.
Ndiyo ipo. Ndiyo.
Ukitazama kuna wewe ambaye hujawahi kuhudhuria kantini hata siku moja, sawa. Vipindi vyako vimepangana hivi, wewe ni kupiga pasi ndefu. Ukiamka asubuhi kipindi chako cha saa 1, kuna kipindi mpaka saa 7 au saa 8. Hapa katikati wewe chai hauioni. Alafu anakuja mtu anakupa zile hadithi, bwana, pesa zinapatikana huku, kwa nini uhangaike? Yaani kuna ule moyo wa kwamba kwa nini chai nisipate?
Ndio hapo tunazungumzia kuridhika na kujitambua. Ukijitambua, mimi kwetu nimetoka kwenye hali duni ya kimaskini, natakiwa niridhike na kile kidogo wazazi wangu wanachonipatia. Hakuna mtu atakayekuja kunishawishi mimi eti niende kantini, sijui nitalipiwa au kuna mtu ndiyo kunitoa out.
Na unajitambua.
Yani natakiwa nijitambue mimi nyumbani kwetu nimetoka, mama yangu mama ntilie, baba yangu fundi seremala. Huyu unakutana mama yake mwalimu, baba yake dokta. Hawezi kunishawishi mimi kwa lolote kwa sababu najielewa. Hapa nasoma, mwisho wa siku nitapata kazi, hata nisipoajiriwa na serikali nasoma ili nijitambue, nitajiajiri mwenyewe ili nifanyeje, nifungue biashara, hivi vitu vingine vitakuja. Ukijielewa tu, mimi nafikiri vitu vyote vitakaa sawa na kuridhika na hali ya maisha. Ukijitambua, kwetu nimetoka kuna hali gani na huku naelekea, sio wote wana hali kama ya kwetu, kuna wengine wana hali ya juu zaidi. Natakiwa nijitambue.
Kuna zile kauli za kwamba unasoma umetumwa na kijiji. Yaani ile hapo umejitambua, unajua kwamba mimi maisha yangu ni haya, sawa, natakiwa niishi humu.
Sasa hapo ukiwa unajitambua, ndio. Ndio
Unasomea kijiji, yani ile kauli umeagizwa na mtaa.
Hizo misemo tu hizo bwana.
hizo kauli utaambiwa na watu wengine, sawa eh?
Hizo ni misemo tu zinavunja moyo.
Utaambiwa na watu wengine, lakini ukiwa unajielewa, unajitambua, unasema yule hajielewi. Sawa, mwache anyambie nasomea kijiji, lakini mimi najua nimekuja kutafuta nini.
Yaani ukifuatilia misemo ufanikiwe.
Mwisho wa siku ndio, mwisho wa siku nitakipata kile ninachokitafuta. Nisipoajiriwa na serikali nitajiajiri mwenyewe, kila kitu kitaenda sawa kwa sababu najitambua.
Bwana, mimi ni washukuru kwa kufika hapa na kuzungumza hicho kitu, lakini tulimtafuta pia Ezekiel Kasanga ambaye ni meneja wa kanda ya magharibi wa tume ya Kikristo ya huduma za jamii, ambaye pia alitutolea ufafanuzi kuhusiana na hicho. Lakini kabla tujaenda kumsikiliza, tumsikilize kwanza msikilizaji hapa katika laini ya simu. Leo,
Hello?
habari ya kwako?
Sema njema, Sebastian Anthony Itaga, nimerudi tena kwa mara nyingine ya pili.
Ndio.
Nimefurahi huyo sister kajibu majibu mazuri sana, ila tu mimi ombi langu na mawazo yangu iko hivi. Siamini sana kuhusu mzazi. Mzazi mpaka anaamua kupeleka chuo, maanake anajiweza, na hata kama atakuwa na mapungufu baadhi ya vitu, ila kalo anaiweza. Sio kwamba ikupelekee wewe ujirahisi utoke mabarabarani kwa sababu mzazi atimize wajibu wake. Mzazi kama mzazi anatimiza wajibu wake, lakini pia na wewe ukijiheshimu na ukajistiri, sio kwamba iwe sababu kwamba mzazi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kweli wanachuo wengi sana wanaongea uongo kwa wazazi wao sana tu, lakini wazazi wanapambana kile inalowezekana, lakini hawaridhiki. Kwa mimi ombi langu ni kwamba hivi, hata kama mzazi ana mapungufu kiasi gani, lakini ndio mzazi wako na maisha pale nyumbani kwenu, wewe ndio unayafahamu. Wana maisha mazuri, wao maisha magumu, baba mpaka apake mkando, maisha yaendelee, wewe ndio unafahamu. Kwa hiyo cha msingi wewe kama mwanafunzi uko chuoni ujiheshimu na ujistiri, ili mwisho wa siku uwasaidie wazazi wako, na sio kwenda mabarabarani, mwisho wa siku unapata magonjwa, inakuwa shida tena kwa wazazi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi siamini kuhusu wazazi, naamini kuhusu kwamba wanafunzi wenyewe wakijistiri na wakajielewa kwamba shuleni pale wamepata nini, hakuna shida kabisa. Kwa hiyo madirisha, tuko pamoja. Kazi njema,
Asante sana, endelea kusikiliza TaaBoraFm.
kazi njema.
Pia mimi napenda kuongea. Na nili wazazi pia hii likizo wanatakiwa wakae na watoto wao kiukaribu. Unakuta tuchukulie mfano labda mzazi anafanya biashara, sawa? Hii likizo unakuta mtoto hana field, yupo tu nyumbani. Unaweza ukamchukua pia aone jinsi unavyotafuta hela, yaani ule ugumu unaupata ili kumtafutia yeye hela akiwa chuoni. Na roho pia itakuwa inamsuta.
Atateseka mwanangu si atateseka bwana.
Hapa ndiyo, yani unatakiwa umbebe ukamwonyeshe na yeye akusaidie kazi, aone jinsi unavyoteseka hadi unaipata ile hela ya kumhudumia. Hiyo pia inamsaidia mwanafunzi akija chuo kuwa na imani, mamangu alikuwa anateseka kule, naenda kufanya kitu cha ajabu hivi, roho inakuwa inamsuta yeye mwenyewe.
Kuna mtu bwana kaja kashusha mkeka, anakwambia huyo dada anachokisema kwamba wazazi hawatimizi wajibu wao, hiyo si kweli, kwani mabinti wangapi wanatoka familia bora na wanafanya ufuska. Kinachowasumbua mabinti wengi ni kutaka kujionyesha na wanaotoka bora, wanataka bora familia, wanataka kujilinganisha na wanaowazidi kipato ili wawe sawa, ndo wanaingia kwenye dimbwi la kudanga, si ndo huko kwenye nini,
Makundi.
kwenye makundi.
Ndio.
Nataka mimi nikaspendie, niingie klabu nipige zangu magoma, maisha yaende.
Ndio. Kabisa.
Sasa hapo kwenye kwamba anasema sio kweli wazazi hawatimizi wajibu wao, sio wote wazazi. Wapo wazazi
Na wewe umezungumza ni baadhi ya wazazi, sio kwamba ni kila mmoja.
Yeye anatimiza, huenda yeye anatimiza yeye.
sio wote wazazi.
Kwa hiyo hapo kwenye kutimiza wajibu unakuta upande mwingine mzazi anatimiza wajibu na upande mwingine mzazi hatimizi wajibu, lakini hao wasichana wote wa pande mbili kuwakusanya, tabia ni hii ni moja. Yani ndio maana tunasema kitu magrupu, tujielewe na tujitambue, magrupu ni mabaya.